Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, unaweza, Yesu, watupenda, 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 e Mwokozi, watupenda, e Mwokozi, watupenda, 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 e Mwokozi, watupenda, e Mwokozi, watupenda, watupenda, Yesu watupenda, Baba unaweza, unaweza, Yesu Makofi kwa Yesu. Naomba tushangilie kwa ajili ya baba wa nyumba hii. Shangilia, shangilia juu ya baba wa nyumba hii, shangilia. Naomba tushangilie juu ya wazee wote wa kanisa. Tushangilie juu ya wamama wote wa kanisa. Shangilia juu ya wamama wote pamoja na watoto. Shangilia, shangilia. Haleluya, haleluya. Kwa wasionifahamu, kwa majina naitwa Victor Sipombe. Mimi ni mchungaji wa kanisa la FPCT pale Kigoma. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungukwa na wazee wa imvi wakanipa heshima ya kuwaongoza. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tujifunze. Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya 15 na mstari wa 21. Lakini mwingine atasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 10. Tungesimama tusome kwa heshima ya Mungu.
Naomba mkutano tusimame, tusome kwa heshima ya Mungu. 21 Ayubu 14:21 Biblia inasema, na mwingine achukue Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 10. Nasoma uongozi wa Roho Mtakatifu. Sauti za utisho zi masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Amen. Karibu.
Lakini ziko sauti za namna nyingi,
Lakini ziko sauti za namna nyingi,
wala hakuna moja isiyo ya namna ya maana.
maana kwa sababu hakuna sauti isiyokuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Naomba tukae. Biblia inasema kwamba ukiangalia kwenye Kiswahili kingine hapa, Pastor Moja ungesoma hii Ayubu kwenye ile Bible nyingine ile, kuna Kiswahili kizuri hapo. Yeah.
Ayubu 15:21.
Biblia inasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi.
Ndio. No, 15:21
Samahani, yaani network inasumbua kidogo.
inasumbua.
Ya,
Nyara atamjia juu yake. Amen. Ukiangalia Wakorintho ile sura ya 14 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba yamkini ziko sauti nyingi. Karibu. Kutisha ujaa masikioni mwake,
Katika kufanikiwa kwake
katika kufanikiwa kwake
wanyang'anyi hushambulia.
wanyang'anyi ushambulia. Nguvu ya sauti ya pili. Bwana asifiwe sana. Unaweza kujiuliza kwa nini tuseme nguvu ya sauti ya pili? Palipo na sauti ya pili, yawezekana kuna sauti ya kwanza, ndipo ya pili inafuata. Na sauti ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mtu kupelekea mtu mwingine. Huyo mtu atasikia kupitia sikio lake. Bwana asifiwe sana. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Kwa hiyo kila sauti zote unazoweza kusikia kwenye dunia hii, kwenye ulimwengu huu, kila sauti ina maana. Haijalishi ni maana negative au positive, lakini kila sauti unayosikia kutoka kwa mtu mwingine ina maana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Katika kila mafanikio ya mwanadamu zipo sauti nyingi zinazoletwa na adui. Kwenye maisha yako zipo sauti nyingi zinazoletwa na adui. Hizo sauti zikiingia masikioni mwako zinakuja kukushambulia ili usifikie malengo ya kile unachokihitaji. Zipo sauti nyingi ambazo utazisikia, au ipo sauti ambayo inakuja kwa utisho Inakutisha. Ugonjwa huu huwezi pona. Daktari bingwa ndo anakuambia taarifa hiyo. Huo ugonjwa nenda ukae nyumbani usubiri kifo. Halo? Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo sauti baada ya kuisikia unakuwa mtu mwenye kukosa amani, unakuwa na depression, unakuwa na msongo wa mawazo. Lakini uelewe kwamba baadhi ya vitu vinavyotokea kwenye maisha yako, baadhi ya vitu vinavyoendelea katika maisha yako, baadhi ya changamoto zinazoendelea kuanzia jana na leo vinahusishwa na sauti uliyoisikia. Hizo changamoto zinahusishwa na sauti uliyoisikia. Haijalishi ni sauti moja au mbili kutoka kwa watu mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo unapita kwenye changamoto, unashindwa kuvuka mpaka kwa sababu hiyo sauti imekuwekea kiambaza. Huwezi kuvuka kwa sababu ipo sauti ambayo imekwambia stop. Ipo taarifa imekuja kwako ikakwambia stop. Huwezi kuendelea. Ukiendelea utakufa. Ukiendelea maisha yatakuwa hivi. Huwezi kufanya hii biashara. Huwezi kuendelea na hii project. Kwa sababu gani? Umesikia sauti ya kwanza. Na hiyo sauti ya kwanza ndiyo inabeba mfumo wa maisha yako yote. Huwezi kufanya chochote kwa sababu bibi amekuambia, kwa sababu baba amekuambia, kwa sababu shangazi amekuambia. Lakini elewa kwamba itakutesa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Matukio unayopitia, changamoto unazopitia zinaamuliwa na sauti ya kwanza uliyoisikia. Na hiyo sauti ya kwanza uliyoisikia imekaa moyoni mwako na kubadili mfumo wa maisha yako. Ulikuwa umepangiwa hivi na Mungu, lakini sauti uliyosikia kutoka kwa dunia imebadilisha ule mpango wa Mungu, ukafuata hiyo sauti. Na baada ya kufuata hiyo sauti imeharibu mfumo wote wa maisha yako. Chochote unachoweza kukifanya kwa sababu ya kufuata ile sauti, hautoendelea. Utaendelea kubaki pale pale. Bwana atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na sauti unazozisikia. Zipo sauti zinazoharibu mfumo wa maisha yako yote. Jiulize, umeanzisha biashara baada ya kupewa ushauri na rafiki, baada ya kupewa ushauri na ndugu, baada ya kupewa ushauri na mtu unayemtegemea, biashara imekaa, haiendelei. Biashara imesimama. Kwa sababu gani? Ya ile sauti uliyoisikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila ushauri unaweza kusikia na kufanyia kazi, kwa sababu wengine wanajiweka marafiki, kumbe ni maadui wa kukuharibia maisha. Unamtegemea ni rafiki anayeweza kukupa ushauri, unafuata sauti anayokuambia. Yawezekana hata unatengana na ndugu, unatengana na Ya sauti uliyoisikia kutoka kwa rafiki, lakini uelewe kwamba hiyo inakupoteza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu ni nguvu ya sauti ya pili. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorinto wa kwanza tumesoma pale sura ya 14 na mstari wa 10. Biblia inasema kwamba yamkini zipo sauti nyingi katika dunia hii, lakini kwenye sauti hizo zote kila sauti inakuja na maana yake, na kuna maana hasi na maana chanya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Paulo ametaka kutuambia tuwe makini sana. Hapa Mtume Paulo alitaka kufundisha kuhusiana na karama za Roho. Kuna karama za unabii, na ndio maana akatuamuru na kutuambia kwamba tuchunguze nabii zote tunazozisikia, zingine zitatupotosha. Haleluya. Na ndio maana akasema kwamba zipo sauti nyingi kwenye dunia hii zinakuja masikioni kwetu, na hizo sauti zote zina maana. Haleluya. Na kama zina maana, unapoisikia mwenyewe utaelewa maana yake ni nini. Na kwa sababu una kitambaa usoni uoni, utafuata hiyo sauti kana kwamba umepona, kumbe umekufa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kila sauti unayosikia inakuja na maana yake. Kila sauti. Zipo sauti zinakuja kwa ajili ya kutesa maisha yako. Utaelewaje kama hii sauti inakuja kwa ajili ya kunitesa? Utaelewaje sauti inakuja kusimamisha miradi yangu? Unatakiwa uwe makini sana, lakini uongozwe na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uombe Roho wa Mungu akuongoze sana, ili uelewe hiyo sauti inakuja kwa njia gani, inakuja kwa sababu gani. Kuna waliopewa ushauri sasa hivi ni mabilionea. Kuna wengine walikuwa wamepiga hatua mbele, lakini baada ya kupewa ushauri wamekuwa ombaomba. Bwana tuhurumie sana. Nguvu ya sauti ya pili. Usisahau tunakoenda. Bwana asifiwe. Ukomavu wako hauji kwa kushiriki sana ibada. Ukomavu wako hautegemeani sana na utumishi ulio nao. Bwana asifiwe sana. Bali ukomavu wako unategemeana na pale utakapopambanua hii ni sauti ya Mungu au hii ni sauti ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hapo utakuwa umekomaa kiroho. Unapoijua sauti ya Mungu, ndiyo njia ya kukufanya uinuliwe kiroho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu alisema hivi, kondoo wangu na wajua, nao wanaisikia sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili uwe kondoo wa Mungu, Yesu kwanza atakujua. Kwa sababu gani unaisikia sauti yake? Haleluya. Kwa hiyo usipoisikia sauti ya Mungu, hauko miongoni mwa kondoo. Nirudie, nasema hivi, Ukomavu wako unategemeana pale utakuwa na uwezo wa kupambanua hii ni sauti ya Mungu na hii ni sauti ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia maisha yako, zipo sauti ambazo zimekuja na ukadanganywa kwamba hiyo ni sauti ya Mungu. Sasa hivi maisha yako ya jana na ya leo yako tofauti. Afadhali jana, unaambia watu vipi huko afadhali jana. Bwana turumie sana. Kwa sababu ya nini? Ya sauti uliyoisikia jana ndiyo sasa imechukua, imebeba mfumo wa maisha yako. Ushauri uliopewa na shoga yako na sijui rafiki sijui nani, ndiyo sasa imebeba maisha yako. Vile Mungu alivyotegemea utakuwa umesahau njia, unafuata ile ya rafiki. Na ipo sauti ya Mungu inasubiri uitike ili yeye mwenyewe aongoze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu kimoja. Sauti zote unaweza kuzisikia zinakuja ili kukuongoza. Na kuna uongozi aina mbili: uongozi wa upotevu na uongozi wa uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuta kwamba unaposikia hiyo sauti, hiyo sauti inakuja ikuongoze na uifuate. Na baada ya kuifuata kuna mawili: kupotea au kufanya nini? Kupata uzima. Bwana asifiwe sana. Halo. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Sauti ambazo unasikia au ambayo uliyoisikia na kwa sasa hivi unaielewa na unaijua, huyo ndiyo adui amekuharibia maisha. Baada ya rafiki kukuambia kwamba yule mkaka ni mzuri, unamkataa vipi? Wewe sijui nini. Wewe kusikia ushauri tu, maisha yako yameharibika. Anakutia mimba, anaondoka. Bwana aturumie sana. Utaendelea na shule? Imeisha. Ukiwa na baba mkali anakufukuza nyumbani, unakuwa omba omba, na ulikuwa mtoto wa familia nzuri. Sawa. Kwa hiyo tuwe na ushauri, lakini na kusikia. Tutasikia vingi sana, lakini katika wingi wa maneno tunayosikia tuchambue neno lililo jema. Bwana asifiwe sana. Nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kupunguza mapigo au changamoto, jaribu kuchunguza sauti unayoifuata. Kama unataka kupunguza changamoto au mapigo au shida ulizonazo, jaribu kuchunguza, kuweka kwenye mzani sauti ulizosikia. Na baada ya kufanya uchunguzi utajua hii ni sauti mbaya, huyu aliniongoza vibaya, huyu aliniongoza vizuri. Ushauri aliyenipa rafiki yangu kweli ule alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ushauri aliyenipa shangazi umenifanya niwe hivi, nimeanguka sana. Haleluya, haleluya. Sauti uliyoifuata.
Magumu mpaka leo. Sasa unashindwa kuelewa, mbona napofanya hiki hakipo? Kuna ushauri uliokuja jana ambao sasa hivi ndio unaongoza maisha yako, na usipokumbuka huo ushauri, kwisha habari yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: Mungu alimwambia Adamu, kwa sababu umeisikia sauti ya mkeo, ardhi yote imelaaniwa kwa sababu yako. Umeona sasa? Baada ya kusikia sauti ya kwanza, watoto wako wote hawataendelea na shule. Ukoo wako wote umekuwa mwanzo wa kuharibikiwa. Kwa sababu ya nini? Ya sauti uliyoisikia. Ukiamini ni sauti njema, kumbe imekupeleka upotovu. Halo? Nguvu ya sauti ya pili. Kama dunia imelaaniwa, kama ulimwengu, kama ardhi imelaaniwa, kama wengine wanalala njaa, kama watu wanakuwa na laana, ni kwa sababu ya Adamu kumsikiza nani? Eva. Hawa. Bwana asifiwe sana. Baada ya kumsikiza mke wake, mambo yakaharibika. Hakuwa anajua kama yuko uchi, lakini akajua, akafahamu hapo hapo, niko uchi. Nani amekwambia? Ni huyu mwanamke. Mambo kwisha. Hawa hawafai, tuwaondoe kwenye bustani. Ndivyo watu wanavyoondolewa kwenye mstari wa Mungu kwa sababu ya sauti ya kwanza uliyoisikia ukaifuata. Na Mungu anataka tusikize sauti yake na tuifuate, tusifuate sauti zingine, tufuate sauti ya Mungu. Lakini wengi tumepotoka kwa sababu ya kufuata sauti za watu wengine, zimetupeleka pabaya, tumetoka kwenye mstari wa Mungu. Nishangilie Kristo, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anza sasa kupambanua sauti zilizobeba maisha yako. Weka kando sauti ambazo umeziona, hii sio sauti nzuri. Na kama ni rafiki uliyempenda akaona ushauri, ukaona ushauri aliyokupa, afadhali uachane naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtoke kwao mkajitenge nao. Kwa sababu gani? Hayo mashauri. Mungu asingetumika na watumishi wake mbalimbali kama bado wanabanana na ndugu ambao hawana future na Mungu. Mungu alimwambia Abraham, toka kwanza, tengana na huyo ndugu yako kwanza, ndipo nitasema na wewe. Angekataa, tusingejua historia ya Abraham. Mungu angechukua mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ile sura ya 16, ukiangalia mstari wake wa pili, Mwanzo. Soma baba, soma kidogo.
Biblia inasema Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abraham,
basi sasa
basi sasa
Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Umwingilie mjakazi wangu, labda ninaweza kujipatia uzao kwa huyo.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai mkewe. Baada ya hapo kitu gani kiliendelea? Watumishi wa Mungu, si mnajua? Ndio wale ndugu zetu hao. Mpaka leo Ya Wakristo na Waislamu kwa sababu ya ushauri aliyosikia. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo kwenye Waislamu hapo unazima hiyo na hiyo wanatusikia huko.
Bwana asifiwe sana.
Ndio utafungiwa kanisa hilo. Wao ndio wanatawala nchi.
Unajua namba moja sisi kwamba maisha ya Sarai, Sarai mwenyewe akaanza ugomvi kwamba huyu mjakazi simtaki tena. Ndipo maisha yakaharibika
Wapige sasa afadhali.
mpaka Sarai mwenyewe akaamua kwamba mfukuze huyo mjakazi aende na mwanaye.
Usijali, usijali Mose. Baba upako umeshuka, acha apige hivyo hivyo kaka. Tuko salama, usijali.
Bwana asifiwe sana.
Sasa hapo hiyo tuwe huru hapo.
Kwa hiyo unakuta kwa sababu ya kusikiza sauti ya mkeo,
Ruhusiwa kabisa.
Amen.
maisha yake yalianza kuyumba.
Amina.
Ni kweli.
Maisha ya Abraham yalianza kuyumba.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Somo letu ni nguvu ya sauti ya pili.
Amina.
Zipo sauti aina nyingi.
Amen.
Kuna sauti ya Mungu inatafuta kuongoza maisha yako,
Amina.
lakini pia kuna sauti ya shetani inatafuta iongoze maisha yako.
Amen.
Wewe ndio utajua sasa. Mungu akupe roho wake wa kupambanua hizo sauti mbili, na zipo sauti aina 8. Lakini pia kuna sauti ya nani? Ya watu. Ndio ile nimesema ya marafiki.
Amen.
Kuna sauti ya watu ambayo inataka iongoze maisha. Kuna mtu anataka yeye awe manager wako, utembelee mashauri yake, utembelee matakwa yake.
Amen. Amen.
Ukienda pembeni, yeye anakuambia hapana, sio hivyo.
Mm.
Halo, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siwataji tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ipo sauti ya watu. Sitatoa maandiko maana muda umekuwa finyu. Lakini pia ipo sauti ya akili zako inataka kukuongoza.
Amen. Amen. Amen.
Akili zako tu, unaongozwa na sauti ya akili zako tu, imekuharibia mfumo wa maisha.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa utumie akili vizuri.
Amen.
Kuna mhubiri alisema hivi, Mungu alitupa akili ili yeye apumzike.
Amen.
Lakini sasa wewe akili yako inamfanya Mungu aendelee kufanya kazi sana. Shida hiyo. Haleluya.
Amen.
Lakini pia ipo sauti ya matukio na hali unazopitia. Yawezekana matukio unayoyapitia yanakufanya usiendelee. Kuna matukio ya magonjwa, kuna hali unazopitia ambazo wewe zimekupa hofu ya kuendelea. Kwa hiyo yale matukio ambayo umeyapitia kwenye maisha yanaukatisha tamaa. Mimi kufanya hivi, kuolewa tena siwezi.
Amen.
Mimi kuoa tena siwezi. Walichonifanya wanawake hapa. Sauti ya matukio uichunguze sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia ipo sauti ya nini? Ya mwili. Unajua sauti ya mwili ni mbaya sana. Kuna watu wamejaza viatu ndani kana kwamba ameenda Kariakoo akakuta kiatu kizuri akanunua na mwaka mzima hajakivaa, kwa sababu mwili ulitamani tu. Ana vitu ambavyo anavyo Vimejaana ndani kwa sababu ya kutamani. Ningepata hicho kitu fulani anacho na mimi lazima niwe. Mwili unakusukuma ufanye. Na hivyo vitu vimewarudisha watu nyuma sana.
Amen. Amen.
Lazima hii nguo nivae. Unakuta mtu kanisani anatoa shilingi 2000.
Amina.
Lakini akiona nguo ya 200,000 lazima atakuja nayo.
Amen. Amina.
Lazima huyo mtu atakuja nayo. Kwa hiyo unakuta sauti ya mwili ndiyo inamuongoza. Unajua mwili wa mtu ndiyo adui sana wa Mungu.
Amen.
Biblia inasema kwamba mwili na roho vinapingana na havitashirikiana hata siku hii, na havitakutana hata siku hii.
Moja.
Kwa hiyo ni maadui.
Moja. Amen.
Ndio maana unakuta mtu mwili wake anaupamba vizuri, unajua kwamba huyo ni adui wa Mungu.
Amen.
Mungu anachukia hivyo unavyofanya.
Amen.
Halo?
Amen.
Tupo hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie sauti ya mwili ni mbaya sana, ndiyo chanzo cha mabaya yote. Mwili utakuongoza tu mke wa mtu, mwili utakuongoza tu mme wa mtu. Halo?
Amen.
Uwe makini na mwili wako,
Amen.
ndicho kiwanda kikubwa sana cha huyo mwovu Ibilisi. Anaweza kutumia mwili wako, haijalishi wewe ni nani, haijalishi kama mimi hapa naihubiri au nani. Shetani hana adabu, na ndio maana tumeambiwa kwamba mpingeni shetani.
Amen.
Kila siku tuendelee kumpinga, na ukitaka kumpinga shetani jikatae kwanza. Na ndio maana unakuta Kristo alisema hivi, ukitaka kunifuata jikane.
Amen. Amen. Amen.
Hivi alimaanisha nini? Ukitaka kunifuata jikane, afu chukua msalaba wako nifuate.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Tupo baba. Bado
Nani anajichukia hapa? Hivi kumekuja mtu ambaye hajaoga? Hayupo. Kumekuja mtu ambaye amevaa nguo za jana? Kwa sababu gani? Si unaupenda mwili wako? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwamba mwili wako wewe ndio unakuwa sasa kiongozi wa maisha yako.
Amen.
Nataka nisukwe kama ule dada. Kama ni 200,000 unaenda. Hiyo 200,000 ingekusaidia na watoto.
Amen.
Unajidanganya. Unajua mtu anapojidanganya Mungu ataleta zingine. Sawa. Lakini unashindwa kuelewa kama ni mwili ndio unakuongoza. Na mwili ukikuongoza ni shetani mwenyewe.
Amen.
Maana mwili hauna uwezo wa kumpinga shetani.
Amen.
Tunampinga shetani kwa sababu tuna roho wa Mungu ndani yetu.
Amen.
Lakini wale ambao hawana roho wa Mungu hawawezi kupingana na mambo ya shetani hata siku moja.
Amen.
Kwa sababu kwanza shetani ameweka chombo chake.
Amen.
Mungu ameweka mwili, lakini shetani amejitwalia. Huu umekuwa wangu. Muulize mwenzako, mwili wako ni chombo cha shetani kweli? Amesemaje?
Mimi umwambie ni hekalu la Kristo mwili wangu.
Haleluya. Na ndio maana Paulo akasema kwamba miili yetu ni hekalu la nani? La Kristo. Tusidharau. Mungu anaheshimisha hii miili, lakini sisi tumemkabidhi Ibilisi. Chukua, ni vyako. Lakini Mungu anaona huu mwili ndio hekalu lake. Kama unanielewa pepea, haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna sauti ya watu wanaokuzunguka. Kuna sauti ya watu wanaokuzunguka.
Nayo uwe makini na inataka kukuongoza. Mwishowe kuna sauti ya nia yako, the voice of your will, sauti ya nia yako. Unajua nia ni kitu kizuri sana kwenye maisha ya mwanadamu, lakini ni chombo kinatumikishwa na shetani sana. Mtu ana roho, nafsi na mwili. Nia inakaa kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi ikiwa imeokoka, utakuwa na nia ya vitu vya Mungu. Nafsi ikiwa imezidiwa na mwili, nia yako yote itakuwa ya vitu vya mwili tu. Kwa sababu nafsi iko katikati. Huyu mwili anavuta, roho anavuta. Kwa hiyo huyu roho akishinda, unakuta kwamba nia yako, nia zako zote, kila kitu unachokifikiria, unachokipenda, mapenzi ya moyo wako inaenda kwa mambo ya Mungu. Lakini kama nafsi haijaokoka, kila chochote utakachokifanya kinamfaidi shetani. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya sauti ya pili. Nataka nimalize. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Alafu mwingine achukue Marko sura ya 5
Waebrania sura ya kwanza
mstari wa kwanza na wa pili hapo hapo. Mwingine achukue Marko 5:21 23, ataruka 35 mpaka 43. Karibu.
Waebrania anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Ya. Mungu ambaye alisema na mababu zetu, alisema na manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi hapo zamani. Ndiye yule yule Mungu.
Ndiyo.
Aha.
Mwisho wa siku hizi
Mwisho wa siku hizi amesema
amesema na sisi katika mwana.
Haleluya, shangilia.
Amen.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Biblia inasema yamkini zipo sauti nyingi na sauti zote zina maana na maana ya kuongoza maisha yako. Lakini tumeambiwa kwamba ipo sauti moja ambayo tunatakiwa tuifuate. Ni sauti ya Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 17, angalia ule mstari wa kwanza uendelee mpaka mstari wa 5 pale au wa 6. Biblia inasema kwamba Yesu alienda milimani. Baada ya kuwa pale, sura yake ikang'aa, kukatokea watu wawili, Musa na nani? Na Eliya. Sauti ya Bwana ikaja ikasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Unajua Musa anawakilisha Torati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Eliya anawakilisha manabii.
Amen.
Torati na manabii vyote viko ndani ya Kristo.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuja na unabii akakwambia ukupotoshe. Msikilize Kristo anasema nini.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu asikupotoshe na unabii wowote ule. Na ndio maana amesema kwamba pimeni hizo nabii.
Amen.
Yes. Niwape historia kidogo tu. Ni hapa jana jana nilipata shida kidogo ya kimwili. Baada ya hapo kukaja manabii wakaniambia, wewe umerogwa, wewe umerogwa, hey, nini nini. Baada ya kusikia hapo nikasema sawa. Kwanza Biblia inasema kwamba hakuna uchawi juu ya nyumba ya Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Israeli hakuna uchawi. Kwa hiyo kama wewe umesajiliwa kuwa Mwisraeli hauwezi kulogwa. Sasa mimi nalogwaje? Haleluya. Kwa hiyo huo mstari nimevuka. Wa kulogwa nimevuka. Sasa silogwa. Ndio niliwaambia, lakini ni mgonjwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ameniponya. Mungu ameniponya kweli. Alafu hizo nabii zimekuja, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Alafu watu wanaonizunguka. Ila elewa kwamba kama bado hujasikia sauti ya pili, sauti ya kwanza isikubabaishe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Marko 5:21, 23, 35, 40 na 45 na 3.
5:21, 23.
Ya, pole pole.
Ndiyo.
Ya.
21 nasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
Ya. Ndiyo. Ndiyo.
23. Akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje.
Umeruka kidogo, rudia. Naona umeruka kidogo.
21. 21.
Ya.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Sawa.
22.
Ndiyo.
Okay. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi,
Aha. Akaja mtu mmoja kati ya wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo.
jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake.
Hata alipomwona Kristo akaanguka miguuni pake.
23.
Ya.
Akimsihi sana akisema,
Akimsihi sana akisema,
binti yangu mdogo yu katika kufa,
binti yangu mdogo yu katika kufa,
na kuomba uje uweke mkono wako juu yake
na kuomba uje uweke mkono juu yake.
apate kupona na kuishi.
Ya, endelea.
24.
35.
35 inasema hivi: hata alipokuwa katika kunena,
Ndiyo. Sikia sasa. Hata alipokuwa katika kumwambia Kristo,
wakaja watu kutoka kwa yule mkuu
wakaja watu kutoka kwake nyumbani
wa sinagogi wakisema,
kwake yule mkuu wa sinagogi, wakaja watu wakamwambiaje?
binti yako amekwisha kufa,
Endelea.
kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Ya, baba, binti yako amekisha kufa, kwa nini unamsumbua mwalimu?
26, 36 nasema ndiyo.
Subiri kwanza. Hivi ingekuwa wewe ndo unauguza, unamwendea Yesu au unakuja kwa baba hapa, baba wangu, mtoto wangu yuko hali ya kufa, naomba unisaidie, nenda ukamwombee. Alafu mtu atoke nyumbani kwako akwambie acha kumsumbua baba askofu, mtoto wako amesha kufa, utaendelea?
Navuruga, nachanganyikiwa.
Pointi ya kwanza.
Anauliza, utaendelea?
Shavurugu hapo tayari.
Mtoto wako ameisha kufa, utaendelea? Endelea baba.
36 nasema
Hiyo ni sauti ya watu imemwambia mtoto amefanya nini?
tayari. 36.
Ya.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi,
Lakini Yesu, sauti ya pili inakuja, likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
usiogope, amini tu.
Amen.
Makofi kwa Yesu, haleluya. Endelea mstari wa chini.
Wala hakumruhusu mtu afuatane naye,
Wala Yesu hakumruhusu mtu afuatane naye, akachukua wale watatu wapendwa.
ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Ya.
38. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu.
Ndiyo. Ya. Si watu wanaanza kilio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ishia hapo baba.
Asante.
Baada ya Yairo anamwambia Kristo, babangu nisaidie, mwanangu yu katika hali ya kufa, naomba basi mara moja unisaidie, ukamwekee mikono mtoto wangu akapona, akaishi. Yuko katika hali ya kumwambia, wakaja watu nyumbani kwake, yawezekana ni wengine watoto wake au watumishi wake. Mkuu, usimsumbue mwalimu, mtoto wako tayari ameea. Yawezekana kwa upendo wa wazazi kwa mtoto alianguka papo hapo, lakini Yesu akamwambia nguvu ya sauti ya pili.
Amen.
Usiogope. Ipo sauti ya Kristo inakuja kwako leo. Hata ulisikia sauti imezubaisha maisha yako, imechelewesha maisha yako, lakini ipo sauti ya pili inakuja kukwambia usiogope, maana huo ugonjwa utapona. Hata daktari amekwambia kwamba hutapona na huo ugonjwa, lakini Kristo anakuambia hautakufa, utaishi na utasimulia matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sauti ya pili ni sauti ya Kristo.
Amen.
Na ndio maana akasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni.
Amen.
Msiwasikilize watu tena.
Amen. Yes, Lord.
Tunatafuta tusikie Kristo anasema nini juu ya ujenzi huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo anasema nini juu ya ujenzi huu? Kristo anasema nini juu ya kanisa hili? Kristo anasema nini juu ya askofu? Haleluya. Tunaweza kujihangaisha, lakini upo mlango ambao Kristo anauandaa, tutatoka. Shangilia Kristo, haleluya. Nikwambie kitu.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen. Amen.
Mtu asikudanganye na unabii wake. Mwambie naenda kuchukua, niangalie kwanza huu unabii wangu kwenye Biblia kama ni wa kweli au vipi. Mtu asikudanganye na maneno yake kwamba wewe toka hapo, wewe fanya hivi, wewe njoo huku. Nenda kwanza ukapiga magoti. Biblia inasema kwamba
Amen.
yote yanawezekana isipokuwa katika kusali na kufanya nini? Na kuomba. Haitawezekana usipoomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni yeye Kristo tunayemtafuta.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yupo Simba wa Yuda.
Amen.
Kama hajanguruma usiogope.
Amen.
Daktari anaweza akakupima na HIV, lakini Kristo hajasema neno juu ya maisha yako. Usiogope. Unajua katika nguvu ya kusikia kuna neno ambalo unaweza ukalisikia leo likawa chanzo ya uharibifu wa maisha yako. Mfano, unakuja huko unakutana na rafiki mpendwa unayemtumaini sana, nakwambia unajua mume wako anatembea na fulani rafiki yako. Kweli eh? Utaanza kufa hapo hapo. Au tufanye hivi, unaenda hospitali, unajua afya yako, unajua ni malaria tu inanisumbua malaria, unaenda hospitali, wewe una malaria ni HIV, utakufa hapo hapo. Kusikia ndiko kunaharibu maisha ya watu.
Amina.
Lakini usibabaike na sauti ya mtu, usibabaike na sauti yoyote ile, tafuta sauti ya pili. Hiyo sauti ndiyo uponyaji wako, hiyo sauti ndiyo ushindi wako, hiyo sauti ndiyo kuinuliwa kwako.
Amen.
Haleluya! Simama tuombe. Wewe ambaye umeteswa na sauti za kwanza, ungesogea hata mbele.